It gives me great pleasure and honor to be here to officiate the opening of the 31st Annual Joint Scientific Conference of the National Institute for Medical Research. I wish to acknowledge all distinguished speakers and participants joining us online and offline from all over the world. Thank you all for taking your time to link up with us. And for our guests who are physically with us today, I'm glad to extend to you a proudly Tanzanian welcome. Karibuni sana.
Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kuja kutufungulia kongamano letu la 31 la utafiti wa kisayansi ambayo linaendeshwa na taasisi yetu ya utafiti ya magonjwa ya binadamu NIMR. Kwetu sisi kama Wizara ya Afya, NIMR imekuwa ni taasisi muhimu sana ambayo inatusaidia na kutuwezesha kuchukua maamuzi ya kisera kufuatia tafiti mbalimbali za kisayansi ambazo wamekuwa wakizifanya.
Tulianza mchakato au kujiandaa kuanza utafiti wa korona, wa chanjo ya korona ambayo imetengenezwa au imegunduliwa na wanasayansi wa Tanzania. Na tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri wangu yuko hapa kwa kutupatia fedha. Sasa hivi tunayo fedha yote tuliyohitaji kufanya huu utafiti, na tuna dozi za kutosha za chanjo, na sasa hivi tunaandaa kuandikisha watu kwenye vituo vyetu viwili, kituo cha Dar es Salaam na kituo cha Mbeya. Na utafiti huu tunategemea kuukamilisha na kutoa ripoti yetu ikifika mwisho wa mwaka huu Disemba. Na kama matokeo ni mazuri, tutaenda kwenye awamu nyingine, kwa sababu kama mnavyofahamu utafiti wa chanjo unaenda kwa awamu, na utafiti wa sasa hivi ni awamu ya kwanza. Ukifanikiwa tutaenda awamu ya pili, awamu ya tatu, na ikiwa awamu ya tatu imefanikiwa tunaenda kumalizia na awamu ya nne na kuingia sokoni. Kwa hiyo huo utafiti tumeanza.
Sisi katika bodi tunaamini kwamba NIMR ndicho chombo cha serikali, ndicho chombo cha Wizara ya Afya, ndicho chombo cha wananchi wa Tanzania katika kuimarisha afya katika nyanja zote za afya. Kwa hiyo chombo hiki lazima kifanye kazi kwa uadilifu na kwa juhudi zote kihakikishe kwamba utafiti unaofanyika unalenga kuboresha afya ya wananchi kwa ujumla, na tafiti hizo zinatumika. Kwa hiyo tuwe karibu na viongozi wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa sekta binafsi, ili wote tuwe pamoja katika kuimarisha afya za Watanzania.